Mambo vipi Tanzania? Bana, kama unavyojua hii ni StarTimes leo ikiwa ni siku ile ambayo tulingoja sana. UEFA Europa League inarejea kwa mechi za pili za makundi ambapo kuna michezo kadha wa kadha itapigwa. Na michezo mikubwa ambayo tunatarajia kuiangazia leo kwa undani zaidi ni miwili ambapo pale nchini Uholanzi mishale ya saa 1:55 usiku AZ Alkmaar wenyewe watawakaribisha mashetani wekundu Manchester United. Wakati saa 4 usiku kama unavyojua tena watu wa Imarate pale Arsenal watawakaribisha Standard Liege ya Ubelgiji, ambapo ni mchezo fulani unatarajiwa kuwa na msisimko wa kipekee sana. Kama unavyojua bana, hii ni exclusive pekee kwa StarTimes ambapo mashindano haya yanaonekana live kwa StarTimes pekee. Na hapa mimi siko peke yangu kupatia hivi vinyamanyama kidogo kwa ajili ya hizo michezo. Niko na mwenzangu Crispin Logina hapa. Ya, kwa tutajaribu kuangalia vile vitu vichache viwili vitano vingapi ambavyo vitakupa wewe furaha na uweze kusogea pembeni ya TV yako jioni na kingamuzi chako cha StarTimes uweze kuenjoy zaidi. Bwana Chris, mambo vipi mzee?
Ya, salama mzima.
Karibu.
Asante.
Ya, bwana tuna michezo mingi sana kwa ajili ya Europa League leo kama unavyofahamu.
Ndio.
Labda kwa haraka haraka nipitie na baadhi ya michezo. Yes, kama nilivyotaja michezo ya United na Arsenal, hiyo tuachane nayo, tutaje mingine.
Mm, mm.
Besiktas pia wao wanatarajia kukipiga na mbwa mwitu bwana Wolves, akati pia Sevilla ya pale Spain ambao wana historia nzuri sana katika mashindano haya watakipiga na Apoel Nicosia, wakati Wolfsburg wenyewe watakuwa nyumbani dhidi ya AS Roma ya Italia, huku FK Astana ambao wametokea kucheza kichapo kwenye mchezo wa kwanza wa kundi dhidi ya United pale OT, wenyewe watakuwa nyumbani sasa wakaribisha Partizan Belgrade ya Ubelgiji.
Sawa sawa.
Lakini pia Saint Etienne ya Ufaransa wenyewe watakuwa nyumbani kuwakaribisha vigogo hao wanatoka pale Bundesliga VfL Wolfsburg. Lakini pia Basaksehir wenyewe watakaribisha Borussia Mönchengladbach ya Ujerumani. Lakini pia bila kusahau SS Lazio vigogo kutoka kule nchini Italia wenyewe watakuwa nyumbani kuwakaribisha Stade Rennais. Lakini pia mchezo ambao utatukamilishia mechi hizi za pili kwa hatua ya makundi kwa siku ya leo ni Vitoria de Guimarães ambao watakaribisha Eintracht Frankfurt. Lakini kama unavyojua bana, show kali na inapatikana maeneo mawili pale nchini Uholanzi, lakini pia pale jijini London Uingereza, ambapo Emirates Stadium itakuwa inahusika kubeba mchezo wa Arsenal na Standard Liège.
Yeah.
Bwana, tuanze kwenye game ya United hapa. Wewe unaona vipi United form yao kidogo wamekuwa na pepesuka. Unaona wapi ambapo wanaweza wakafanikiwa leo na kuweza kuibuka na pointi tatu, hasa ukizingatia wamekuwa na matokeo mabovu kidogo ugenini?
Ya, ukizingatia katika mechi iliyopita kati ya Manchester na Arsenal ya ligi, timu hizi ziliweza kushindana kwa kutoka draw. Kwa hiyo basi, ili kuonesha kwamba wanawapa mashabiki wake stahiki ya kile wanachokihitaji, itabidi waoneshe katika hizi mechi za Europa League ambao utazipata kwa kupitia StarTimes.
Naam. Yeah. Yeah. Yeah.
Hivyo basi Manchester United wataingia wakiwa tayari wanaongoza kundi kwa kuwa na pointi 3.
Yeah.
Hivyo basi Manchester akikaribiana na AZ Alkmaar, hivyo atahitaji ushindi ili kuendelea kuongoza kundi lake.
Yeah. Yeah, sahi.
Manchester United tunakumbuka kwamba hawatakuwa na huduma ya kiungo wao Paul Pogba, pia watamkosa kiungo mshambuliaji wao Anthony Martial.
Anthony Martial.
Hivyo hivyo watakosa moja ya walinzi wake muhimu, kuna Wan Bissaka pamoja na Luke Shaw.
Wan Bissaka.
Kwa hiyo mechi inavyoiona ni kwamba Manchester ataingia katika mechi hii akiwa na kujihami pasipo kushambulia sana, kwa sababu anawakosa moja ya washambuliaji wake muhimu kama Anthony Martial.
Yeah. Yeah, sahi.
Lakini kwa namna moja au nyingine, AZ Alkmaar katika ligi yao ya Uholanzi wanashika namba 3 wakiwa wamecheza mechi 8, wameshinda mechi 6 na wametoa draw moja pamoja na kupoteza moja. Kwa fomu yao moja kwa moja wanaonyesha kwamba hii ni timu sio ya kubeza. Kwa hiyo Manchester ukiangalia na performance yake katika ligi ya nyumbani hajafanya vizuri sana.
Yeah, sahi.
Katika mechi 7 ameweza kushinda mechi 2, katoa draw 3 pamoja na kupoteza 2.
Naam.
Hivyo basi ni mechi ambayo kwa jicho langu naiona itakuwa ni ngumu sana kwa Manchester United, hasa ukizingatia wanaenda ugenini, japo katika uwanja wa AZ ni mdogo sana, lakini bado unaona kwamba watahitaji sana kuweza kujihami kulingana na kwamba wamekuwa hawana matokeo mazuri. Pressure ni kubwa sana kwa Ole Gunnar Solskjaer kwa sababu tumeona kwamba mechi nyingi ambazo wamekuwa wakitoka, watu wengi wamekuwa wanakosoa kwamba kikosi chake sio kipana na kuweza kufanya usajili mzuri.
Naam. Sahi.
Ni mechi ambayo kwangu binafsi naiona itakuwa ni ngumu na ni pressure sana kwa Ole Gunnar Solskjaer.
Nimkumbushe pia anayetutazama sasa hivi kwamba unaweza kupata burudani hii live leo jioni kuanzia mishale ya saa 1:55 kwa kulipia kifurushi cha Uhuru kwa shilingi 18,000 tu kwa wale watu wa antena, lakini pia watu wa dish kwa Shilingi 21,000 tu kifurushi cha smart, basi unaweza kuenjoy burudani. Lakini pia Chris, hapo hapo kwa United dhidi ya AZ bana.
Ndio.
Majuzi hapa kijana wao wanayemtegemea baada ya Anthony Martial kuumia, Mason Greenwood ametimiza miaka 18, lakini pia ndiye ambaye alifunga goli pekee katika mchezo wa kwanza dhidi ya FC Astana.
Sasa
Alafu ukiangalia defense ya AZ kuna mkongwe pale Ron Vlaar.
sasa
Je, unaona United wakipata magoli kupitia Mason Greenwood hasa ukizingatia ukuta wa AZ jinsi ulivyo, kuna mkongwe pale nyuma?
Nikiangalia katika upande wa ushambuliaji kwa Manchester United wamekuwa kwamba wakiweza kusema kwamba ni timu ambayo inaangalia sana ukuzaji wa vipaji vya vijana, lakini huyu kijana amekuwa sio mtu ambaye anapewa mechi nyingi sana Manchester United, lakini anapokuwa anapewa zile nafasi mara nyingi amekuwa ni mtu ambaye anaonyesha dunia kwamba anahitaji mechi nyingi sana.
Mm. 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 Sahihi.
Kama Manchester wataamua kumtumia, tunaweza tukatarajia kuona tena akifunga magoli mengine. Kijana anajiamini, anatumia miguu yote.
Mm.
Mimi binafsi kwamba namwamini anaweza akafanya vitu vizuri mechi ya leo.
Sahihi sana. Bana, watu wengi sana wanamfananisha yeye na Robin van Persie na kuweza kumshuhudia huyu kijana bana, usikose.
Exactly.
Unaweza kutizama mechi hii kupitia chaneli ya World Football, lakini pia mambo mengine mazuri zaidi yataendelea saa 4 kamili za usiku ambapo Arsenal wao watawakaribisha Standard Liege kutoka kule Ubelgiji. Ni mchezo pia ambao unatarajiwa kuwa mzuri sana Chris.
Na.
Na kuna mambo mengi sana ya kuangazia. Pierre-Emerick Aubameyang bwana Mgaboni anaendelea kufanya vizuri sana Ulaya akiwa na takriban magoli 8 sasa katika michezo 8 ya msimu huu wa 2019 2020.
Sana sana sana. Ndio. Na
Nafikiri ni moja kati ya mastriker wanafanya vizuri ukiachana na Roberto Lewandowski katika ile chati ya wafungaji bora barani Ulaya mpaka sasa. Kwa hivyo vipi unaona leo akisaidia Arsenal ikizingatia pia rekodi yake nzuri katika michuano hii ya Europa League?
Pierre Aubameyang ni mchezaji ambaye akipata nafasi huwa anafanya vizuri, japo kuna baadhi ya mechi anakosa anakuwa anakosa uaminifu, lakini kulingana kwamba anahitaji kuwa na rekodi nzuri ya magoli msimu huu, ukizingatia kwamba formation ya Arsenal haijawa nzuri sana pale mbele.
Mm. Mm. Mm.
Mimi natarajia atafanya vizuri. Pia ukumbuke kwamba kuna kapteni ambaye amepewa muda sasa hivi Anthony Shaka.
Mm. Nauza mpya. Yeah.
Kwa hiyo nao nikiona kwamba kulingana ile nguvu na morali ya nahodha mpya kujumlisha na mashambulizi, mchezo utakuwa ni mzuri sana kwa Arsenal.
Yeah. Arsenal pia kwa namna moja ama nyingine imekuwa ni kama upande wa pili wa Manchester United. Ukiangalia wanajitahidi kuwaleta vijana wapya kwenye kikosi hapa na pale kutoka akademi yao, kina Joe Willock, kina kwa mfano Bukayo Saka fanya vizuri sana katika mchezo wa kwanza wa Europa League pale Frankfurt Ujerumani, akifunga goli moja na akichangia magoli mengine mawili.
Saka.
Vipi leo unamwona akiendeleza kuyafanya yale aliyofanya katikati mwa wiki hapa siku ya Jumatatu ambapo aliweza kumtesa sana Aslan United katika game dhidi ya Arsenal.
Ya Bukayo Saka ni kijana mdogo sana katika mashindano haya, akizingatia kwamba ana miaka 18.
Mm. Mm.
Kijana amekuwa anajionyesha vizuri kwa kuwa na kujiamini pia. Ni kweli kwamba ile mechi ilikuwa ni ngumu kwa beki wa Manchester United, lakini naona kwamba kuinvestment ya vijana katika timu hizi mbili imekuwa ni kubwa sana.
Naam. Mm. Mm.
Kwa Arsenal wakiendelea kumtumia vizuri kijana, basi anaweza akatuonesha kile kitu ambacho Pepe alishindwa kuonesha kwa upande wa Arsenal.
Mm. Mm.
Kwa hiyo akipewa nafasi atafanya vizuri, na mimi nami.
Mm, sahihi. Hapo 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 kwa Pepe. Vipi? Amekuwa kidogo naye fomu yake haieleweki ukizingatia pesa zilizotumika kumleta katika klabu ya Arsenal kutoka Lille Metropole, inaonekana kama ni mzigo unataka kumshinda hivi. Amekuwa akifanya makosa hapa na pale uwanjani, assist pia zinakuwa chache, sio kama msimu uliopita akiwa katika ligi ya Ufaransa. Vipi? Unaweza kusema chochote naye kuhusiana na yeye?
Kwa kawaida mechi za timu nyingi za Uingereza zinakuwa zina pressure sana, hasa kwa wachezaji wake ambao wanawasajili.
Mm.
Wanakuwa wanasajili, wanahitaji kupata matokeo ndani ya muda mfupi, lakini kwa mshambuliaji Pepe mimi na imani naye atafanya vizuri, lakini wampe muda. Ni kweli alipata nafasi katika mechi zilizopita, lakini tusiweze kumpima katika mechi za ligi.
Mm. Mm. Mm, sahihi.
Hii ni Europa League. Europa League inaweza ikatupa majibu mengine.
Mm.
Tumtazamie siku ya leo, kuna lolote inaweza likatokea, akatuliza akili na akaweza kuwapa furaha na burudani mashabiki wa Arsenal.
Sahihi sana. Lakini pia katika mchezo huu bana kuna vitu vinatarajiwa vingi ikizingatia pia rekodi ya Standard Liege na tusiwafiche sana. Ni timu nzuri wakiwa na wenyewe alama moja tu nyuma kuweza kuongoza ligi ya nchini kwao Ubelgiji, lakini pia aina ya watu walionao pale mbele ni hatari sana. Kuna Wakongomani pale pia wanafanya vizuri wa Afrika wakina Paul Jose Mpoku na wengineo. Bado inaonekana kama hii ni timu ambayo watu wanaichukulia kawaida. Wewe unaweza kuambia kitu gani watu kwamba pengine tutarajie makubwa, pengine Arsenal leo anaweza kakaa nyumbani?
Yeah, inawezekana kwa sababu mechi hizi kubwa ambazo tunaweza kuzipata kupitia mashindano ya Europa League imekuwa ni timu ambazo hazitupi mtazamo ambao tunaangalia, timu kubwa zinafanya vibaya.
Yeah.
Kwa hiyo kupitia mechi hii pia tutegemee lolote kwamba timu nyingi zinafanya investment, zinafanya usajili kama unavyosema Kongomani, ni watu wenye physics wagumu, wana nguvu. Kwa hiyo basi tunaweza tukasema kwamba pia tuwape nafasi hii timu ya Standard Liège wanaweza wakafanya lolote katika mechi hii.
Sahihi.
Ndio.
Bila kusahau pia bana, huu mchezo utakuwa majira ya saa 4 za usiku kupitia World Football pia, ambapo kama ukilipia kifurushi chako, kama unatumia antena, ukilipia kifurushi chako cha Uhuru shilingi 18,000 tunaweza kuona mchezo huu live kabisa bila chenga kupitia StarTimes pekee. Lakini pia bila kusahau mchezo wa United nao utakuwepo majira ya saa 1:55 za usiku, ambapo hapo pia napo ukilipia kifurushi chako cha Uhuru kwa shilingi 18,000, katika kama unatumia wewe antena, basi unaweza ukawa umeshajijumuisha na ile familia bora ya kisoka, basi ukatizama mchezo huu live kabisa. Chris, kitu kingine pia cha kuzungumzia hapa ni kwamba kwa kiasi fulani tukirudi pia kidogo katika mchezo wa United, lakini pia tukiunganisha na mchezo wa Arsenal, mashabiki wa timu hizi mbili wamekuwa wakiwa na maswali kuhusiana na uwezo wa makocha wao wawili.
Na
Najua ulizungumzia kuhusiana nao, lakini vipi kuhusu Unai Emery ambaye amekuwa na rekodi nzuri na FC Sevilla katika mashindano haya? Vipi hawezi leo kuonesha maajabu kwa upande wa Arsenal akaisaidia? Lakini pia ikumbuke kwamba kumekuwa kuna lawama zinatoka kwa upande wake zikielekezwa kwamba amekuwa ni mtu anajilinda sana. Yaani anaanza nyuma afu baadaye anakuja anafunguka. Kwa mfano katika mchezo wa kwanza dhidi ya Frankfurt wa Europa League walianza nyuma sana Arsenal. Baadaye baada ya kufunga goli moja wakaanza kusogea, wakapata magoli mengine mawili, mchezo ukawa umeisha vizuri kwa upande wao. Halikadhalika kwenye michezo kadhaa ya ligi ya Uingereza wamekuwa wakianzia chini alafu muda unavyozidi kwenda wanakuja tena katika game. Vipi, unadhani hii ni mbinu sahihi kuitumia kwa siku ya leo pia?
Kukiangalia kwamba kocha wa Arsenal ni staili yake imekuwa ni tofauti kidogo na alivyokuwa timu ya PSG. Kwa hiyo anapoingia na staili ya hii timu, labda naweza tukasema kwamba ni aina ya wachezaji alionao.
Yeah.
Akiendelea na staili hii ya kuweza kwamba kusubiria mpaka wapate goli au wafungwe ndio waweze kufunguka katika mashindano, sioni kwamba anaweza akafanikiwa. Kwa hiyo approach atakayoitumia leo labda aweze kushambulia mwanzo mwisho ili aweze kupata magoli mengi na kudefense hiyo ni kitu ambacho ni cha mwisho kwake. Kwa hiyo basi mi naweza nikasema kwamba anatakiwa aingie kwa njia ya kushambulia tu. Yeah.
Sawa sawa. Bana, huyo alikuwa ni Chris bana, kwa anajaribu kutiatia nyama. Bana, usisahau bana kuangalia leo michuano ya Europa League raundi ya pili, ambapo michuano hii inaendelea na inaonyeshwa live kupitia StarTimes pekee. Nisikushauri ukakosa kwa sababu utakosa burudani bora kabisa. Bana, mpaka wakati mwingine, naomba nikushukuru sana kwa kutusikiliza na kwa kutuangalia pia. Shukrani sana.